A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa zetu za Riyadhus Salihin na tupo katika mlango wa babu Tauba, na leo ilikuwa tuendelee na baadhi ya hadithi ambazo zipo katika mlango huo wa Tauba, lakini kipindi kilichopita kulikuwa kuna swali ambalo niliulizwa na mmoja miongoni mwenu, na kutokana na umuhimu wa swali lenyewe nilishauriana na imam kwamba tufanye kipindi cha leo insha Allah kiwe ni kipindi cha kulifafanua swali la ndugu yetu ambalo alikuwa ameliuliza katika darsa iliyopita. Kwa hiyo tuwaombe radhi kwamba hatutoendelea na hadithi zile za Riyadhus Salihin kwa siku ya leo, lakini tutasimama kidogo ili tuweze kuangalia masala haya ambayo vile vile ni muhimu kwetu kama Waislamu kuweza kuyafahamu. Pamoja na kuwa masala haya ni masala ya fiqhi, ya elimu ya sheria za Kiislamu, na nadhani kuna darsa la fiqhi hapa ambalo linaendeshwa na shekhe wetu. Vile vile sio vibaya na yeye akija kulielezea, lakini niliona kuna umuhimu kwa sababu ni swali ambalo limejirudia rudia kidogo katika darsa zilizopita, lakini vile vile ni katika maswali ambayo nayapata kupitia simu, message, watu wakitaka kujua masala hayo. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kipindi hichi cha leo kuweza kulijibu swali hilo, lakini iwe ni sehemu ya mimi na nyinyi ndugu zangu kuweza kupata elimu na faida ya dini yetu. Umuhimu wa darsa kama hizi sio lazima tufuate ule mtiririko ambao tumejiwekea. Ni kweli ni darsa la hadithi, tuko katika Riyadhus Salihin, tuko katika babu Tauba na hadithi nyingi ziko mbele yetu, lakini katikati yanapojitokeza matukio ambayo yanahitaji kupata ufafanuzi, iwe ni matukio ya kimazingira, habari, mambo yaliyojitokeza au kunahitaji kufahamika haraka, basi tunaweza tukasitisha darsa, tukapeana elimu kuhusiana na hayo ambayo yanajitokeza. Kwa leo ndugu zangu, tutaangalia swali ambalo liliulizwa na ndugu yetu, na kama ufahamu wake au labda tukiweka anwani ya swali lenyewe ili liweze kueleweka vizuri, alipenda kuelewa sababu zilizopelekea mpaka sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukawa kuna ikhtilafu nyingi baina yetu, mpaka kukawa kuna majina. Yeye alitaja majina katika siku iliyopita na nini, yakapelekea katika masuala ya dharau, labda kudharauliana, kuitana majina, watu kuwa na ile kasumba na ushabiki katika masuala ya dini. Haya ni masala ambayo aliyaulizia na kutaka kuyafahamu. Kwa leo inshallah, katika madakika hizi chache nitajaribu kadri ya uwezo wangu kuweka wazi kwa nini hali iko hivi katika umma wetu wa Kiislamu hivi sasa, na je, kuwa hivi ni vibaya au ni vizuri au ni wapi ambapo tumekosea? Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo ndio itakuwa mada yetu ya leo inshallah katika kipindi cha leo, sababu za kukhtalifiana kama Waislamu. Kwa nini tunakhtalifiana kama Waislamu? Ni swali muhimu sana, kwa sababu sote tunafahamu kwamba wote sisi ni Waislamu. Mungu wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabu chetu ni Qur'an, kibla yetu iko Makka, na sisi Waislamu ni ndugu. Kwa hiyo kitu gani kilichopelekea tukatofautiana, kukawa kuna khilafu baina yetu? Hili ni swali muhimu na Muislamu yote linamsumbua, Na saa nyingine inawapelekea mpaka baadhi ya Waislamu imani zao zikapungua katika dini, kuona kama hii dini labda mashekhe hawa ni wababaishaji, yani ni watu tu wa maslahi, ni watu wanatengeneza makundi ya watu na hivi na hivi na hivi, lakini zama za Mtume ilikuwa hakuna hicho kitu. Mpaka wengine wanasema zama za Mtume ilikuwa kuna madhehebu gani bana? Zama za Mtume ilikuwa kuna madhehebu ya Shafi au ya Hanafi? Tuambieni bana, haya madhehebu yametoka wapi? Maswali kama hayo mengi, lakini ni maswali ambayo yanatokana na kutofahamu sababu hizi zilizopelekea katika khilafu hizi ambazo labda tunaziona sasa katika jamii yetu ya Kiislamu, lakini hazikuanza sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu ya Kiislamu imekamilika, mafundisho yake yamekamilika, hayahitaji kiraka wala hayahitaji mtu akaongeza mawazo yake au fikra zake. Kama dini ile, misingi ya dini ya Kiislamu yote imekamilika, na hii ina ushahidi wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Maida. Wanachuoni wengi wanasema hii aya ni miongoni mwa aya za mwisho kabisa kuteremka kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakum al-islama dinan, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu uwe ndio mfumo wenu wa maisha, ndio utaratibu wenu wa maisha. Aya muhimu sana katika Qur'an, na mpaka imeripotiwa baadhi ya Mayahudi walikuwa wakiwaambia Waislamu kwamba kuna aya katika kitabu chenu, lau ingeteremka kwetu sisi Mayahudi tungefanya siku iliyoteremka aya ile ni siku ya sikukuu. Kwa nini? Kutokana na umuhimu wa aya hiyo. Ndio hii aya yenyewe, al-yauma akmaltu lakum dinakum. Leo haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu katika Hijjatul Wadaa, hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mwisho aliokuwa anawaaga, na baada ya kutoka pale hajaishi muda mrefu akafariki. Al-yauma akmaltu lakum dinakum, leo nimetimiza dini yenu. Leo dini yenu imekamilika. Ukisema imekamilika, kuna dhidi yake ni nini? Pungufu. Kwamba leo dini yenu imekamilika, haina upungufu wa aina yote. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na neema zangu nimezitimiza juu yenu nyinyi Waislamu. Wa raditu lakum alislama dinan, na nimeridhia kwamba Uislamu uwe ndio utaratibu wenu wa maisha. Hii aya ni aya ambayo inaonyesha kwamba dini yetu tukufu ya Kiislamu imekamilika, iko intact, haihitaji tena kuongeza tofauti, khilafu na nini. Mafundisho yote ya msingi yako vizuri. Lakini katika ile ile Hijjatul Wadaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa khutba ambayo aliitoa kwa masahaba zake zaidi ya masahaba 100,000 ambao walikuwa wamehudhuria pale, na ndio khutba yake ya mwisho. Ina vipengele vingi sana katika ile khutba, lakini mwisho wa khutba akasema, Allahumma balaght, Allahumma fashhad, e Mwenyezi Mungu, mimi nimefikisha, Mwenyezi Mungu shuhudia. Tena akawa anaonyesha kikono, Allahumma inni balaght, Allahumma inni balaght, Allahumma inni balaght, Allahumma fashhad. Mwenyezi Mungu nimefikisha, nimewafikishia ujumbe wa Waislamu, Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba sijafanya khiana. Kwa maana nyingine, yote aliyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuambia ametueleza, yote aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututahadharisha ametutahadharisha, amekamilisha kazi aliyotumwa. Na ndio maana baada ya kurudi hakuchukua muda mrefu akawa amefariki, kwa sababu lengo la kutumwa kwake limekwisha kamilika. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi ambazo zimepokewa, na nitaisoma hadithi moja tu, hadithi ya Amru as-Salami anasema, ataina al-Irbad ibn Sariya, tulienda kumtembelea mwenzetu anaitwa al-Irbad ibn Sariya. Aijina ilayhi wa qulna, tulimwendea na tukamwambia, atainaka zairin wa aidin, tumekuijia sisi hali ya kukutembelea, kufanyia ziara na kuja kukutembelea kwa sababu unaumwa. Wa muqtabisin, lakini vile vile tumekuja kupata ilmu kutoka kwako, sababu huyu ni miongoni mwa masahaba wa karibu kabisa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal al-Irbadi akasema, kwa hapa sasa ilmu ambayo inatoka kwake, akawaambia, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'idhatan dharafat minha al-uyun, Aliwahi kutuhutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam mawaidha yaliyosababisha macho yetu yatokwe na machozi. Wawajilat minha alqulub, na nyoyo zetu ziliogopa, zilipata hofu. Faqulna ya Rasul Allah inna hadhihi la mau'idhatun muwaddi', tukamwambia yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu, haya mawaidha unayatoa kama vile unatuaga, yani kama vile hatutaonana tena. Sasa ni mawaidha yalikuwa mazito, yalituliza. Akamwambia ya Rasulullah, mawaidha yako kama vile unatuaga, hatuwezi kuonana tena. Famadha ta'had ilaina, sasa unatuhusia nini? Maana inawezekana kweli unatuaga, unatuhusia nini? Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, taraktukum ala albayda, nimewaacha katika njia, katika uwanja mweupe kabisa. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha ba'di illa halik, hatoweza kutoka katika njia hiyo isipokuwa ni mtu atakayeangamia. Sawa, hii ina maana gani? Kwamba mimi nakufa, ndio tafsiri yake. Lakini nimewaacheni umma wangu wa Islam katika njia nyeupe, haina kona kona, iko very straight. Atakayetoka huku au huku ataangamia. Sawa, la yazighu anha illa halik, atakayetoka ataangamia. Waman yahshu minkum, na yeyote yule ambaye ataishi baada yangu muda mrefu, fasayara ikhtilafan kathiran, atashuhudia tofauti nyingi katika umma. Kwa hiyo ikifika wakati afanye nini? Fa alaikum bima araftum min sunnati, basi ni juu yenu kushikamana na yale mlioyafahamu katika mwendo wangu, katika sunna zangu, wa sunnat alkhulafa almahdiyin arrashidin, lakini mshikamane vile vile na sunna za makhalifa waongofu baada yangu mimi. Wa alaikum bitaa, na lazima mumtii kiongozi wenu. Wa in kana abdan habashiyan, hata kama huyo kiongozi atakuwa ni mtumwa wa Kihabeshi kutoka Ethiopia, nawajibika kumtii. Addu alaiha bin nawajid, haya ninayoeleza yashikeni kwa magego yenu. Unajua gego ndio sehemu yenye nguvu sana katika mwili wa binadamu kushinda sehemu yote nyingine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikeni haya kwa magego, maana yake shikeni kwa nguvu zenu zote, msiachie. Ni mambo ya msingi sana. Fa innamal mu'minu kal jamal al anif, hakika Muislam yuko kama yule ngamia aliyotobolewa pua. Kullama qida anqada, kila anapovutwa anakwenda kule kule alipovutwa. Kwa hiyo Muislamu yuko hivi kwa kumtii kiongozi, kusikiliza viongozi na kufuata mafundisho ya Uislamu. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ni miongoni mwa hadithi muhimu sana zinazoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuacha katika mambo yanayofahamika, hakutuacha kizani. Ameelekeza, amefafanua kila kitu ambacho Muislamu anakihitaji katika dini yake, katika barabara nyeupe ambayo inaonekana mwanzo wake na mwisho wake. Atakayetoka katika hizo barabara ameamua mwenyewe kujiangamiza. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahusia maswahaba zake, na ndivyo akituambia sisi kama umma wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine ya Imran ibn Hussein ya imepokewa na Bukhari, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni, bora ya karne ni karne yangu mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha karne inayofuata karne yangu mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha karne inayofuata karne yangu mimi, yani karne ya pili toka pale. Thumma ya'ti qaumun yashhadun wala yustashhidun, kisha baada ya hapo watakuja watu ambao wanatoa ushahidi bila kuombwa. Sawa eh? Wayundhiruna wala yufun, wanatoa nadhiri na ahadi wala hawatekelezi. Wayadhharu fihim as-samanu, na itadhihirika katika miili yao unene na miili kuwa na mafuta mengi. Sawa eh? Hizi ni nani ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake. Muhimu katika hadithi hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia ubora wa karne au umma wa Kiislamu, kwamba umma bora kabisa ni umma wake alipokuwepo yeye na masahaba zake, ndiyo stage ya mwanzo kwa ubora.
Na hawa ndio wamesifiwa katika Qur'an, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ni wale, sio sisi. Wale ndio umma bora uliotolewa kwa watu. Taban sisi tunapata zile fadhila, lakini kinachokusudiwa katika Qur'an ni wale ndio ilikuwa ni umma bora na ni umma ambaye alikuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni bora. Ubora wa pili unakuja watoto wa masahaba, wale ambao wanawafuatia masahaba, watoto wao sasa waliorithi elimu kutoka kwa baba zao, waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile. Kwa hiyo ni generation nyingine ambayo inaitwa at-tabi'in, wafuasi. Generation ya kwanza inaitwa as-sahaba, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wanakuja at-tabi'in, wafuasi au watoto wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuata baada ya hapo. Maana yake sasa ni tabi at-tabi'in, wafuasi au wajukuu sasa wa nani? Wa masahaba. Generation tatu hizi ndio bora katika umma wa Kiislamu. Na hawa ndio wale ambao wanaitwa as-salafu salih, waja wema waliotangulia. Kwa ndugu yetu alikuwa ameulizia, akataja kuna ndugu zetu wanajinasibisha wanasema sisi ni masalafi. Sisi wote ni masalafi. Kwa sababu gani? Hawa generation tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazizungumzia ndio sisi tumechukua Uislamu kutoka kwao. Kwa kama tumechukua Uislamu kutoka kwa hao, kwa hiyo sisi tunajinasibisha nao kwamba wale waja wema waliotangulia sisi ni walimu wetu, mashekhe zetu ambao wametuletea ilmu ya Uislamu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumeipata kutoka kwa mashekhe mbalimbali. Kwa hiyo unapojinasibisha wewe na salaf, manake kama Muislamu sisi wote tunajinasibisha na salaf. Ukijitoka sasa, mimi sio salafi bana, mimi sijinasibishi na salaf, hujajua Uislamu wako vizuri. Kwa sababu salaf ndio hawa. Salaf maana kwa Kiarabu waliotangulia. Na wabora waliotangulia ni hizi generation tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazizungumzia. Kwa hiyo sisi wote kama Waislamu, kimsingi kabisa mafunzo ya dini yetu, manhaji ya dini yetu, ufahamu wa dini yetu tunatakiwa tuupate kutoka kwa hizi karne tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazizungumzia. Yaliyofanyika ndani ya karne hizi tatu sisi tunatakiwa tuyaige, tuyafuate na tuyafanye na sisi. Tuko pamoja ndugu zangu? Okay. Sasa khilafu imeanzia wapi? Wapi tumeanza kutofautiana kama Waislamu? Sawa eh? Kwanza ndugu zangu, je, kutofautiana kunakubalika katika dini? Swala la msingi. Kutofautiana kunakubalika? Tuelewe kitu kimoja ndugu zangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu alivyomuumba Adam alayhi salam mpaka huyo mwanadamu wa mwisho atakayekuja kuzaliwa, hakuna mwanadamu anayefanana na mwenzake katika jambo lolote. Hii ni kuonyesha nini? Kudra na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio katika, yani hafanani. Hata wale wanaozaliwa wanaitwa identical twin, yani wale ambao wamezaliwa katika yai moja ambao kulwa na doto mpaka wawekewe alama ndo mjue huyu kulwa huyu mdoto, lakini hawafanani katika fingerprints, hawafanani katika sauti, hawafanani katika harufu, hawafanani katika kufikiri, hawafanani katika kuyaona mambo, hawafanani. Hakuna mwanadamu anayefanana na mwenzake hata siku moja. Kama wanatofautiana, ina maana wanatofautiana mpaka katika fikra, wanatofautiana mpaka katika ufahamu. Kama wanatofautiana katika ufahamu, ni lazima watatofautiana katika kuyaendea mambo. Kwa hiyo kutofautiana katika Uislamu ni maumbile, ni maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuumbia, bali mwanadamu anatofautiana na nafsi yake. Ni mara ngapi ndugu yangu Muislamu masaa mimi Ijumaa nitaswalia Masjid Taiba, inafika saa 6:30 nasema wacha nikaswalie Masjid Abu Badr. Sawa, lakini mwanzo ulikuwa unakwenda Taiba, lakini umetofautiana na nafsi yako, badala ya kuja Taiba umekhalifu nafsi yako, umekwenda Abu Badr. Wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako unatofautiana na nafsi yako, unakwenda huku, unafika katikati ya njia, unasimama, unafikiri sasa, acha nirudi zangu. Umeelewana? Hii ni nature ya mwanadamu jinsi alivyo. Kwa hiyo swala la tofautiana ni swala la kimaumbile. Huwezi kuwapata watu wanafanana katika kila kitu, na mtu yeyote ambaye anataka kuwafanya Waislamu wote wafanane katika kila kitu, huyu mtu haelewi hata maumbile ya binadamu jinsi yalivyo. Maumbile ya binadamu hayako hivyo, watu wanatofautiana. Sawa? Kwa hiyo chanzo cha ikhtilafu kwanza ni fitra, ni maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuumbia sisi. Hatufanani hata siku moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an Surat Hud, walau shaa rabbak kama angependa Mola wako, la ja'ala an-nasa ummatan wahida, angewafanya watu wote kuwa ni umma mmoja. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, hawataendelea kuwa ni wenye kukhtalifiana, kutofautiana, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewarehemu. Walidhalika khalaqahum, na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Wanachuoni walivyofasiri kwamba amewaumba ili watofautiane, lakini angetaka Mwenyezi Mungu angewafanya watu wote wawe dini moja, wawe mtazamo mmoja, lakini wametofautiana. Kuna waumini, kuna makafiri, kuna mitazamo hii. Kwa sababu gani? Allah amewaumba hivyo. Kwa hiyo ni sunna alkaunia, yani ni sunna ya kimaumbile watu kutofautiana katika mitazamo na katika mielekeo. Mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema wuquu al-ikhtilaf baina an-nas amrun daruri, kutokea ikhtilaf baina ya watu ni jambo lisilokuwa na budi, ni dharura, la budda minhu, ni lazima litokee. Kwa nini? Litafawut iradatuhum wa afhamihim, kwa sababu ya kutofautiana matakwa yao na kutofautiana ufahamu wao, wa quwa idrakihim, na nguvu za kuyaendea mambo na kuyaelewa mambo. Watu wanatofautiana katika kufikiri, hata unapokuwa wanafunzi wako darasani wanatofautiana sana, kwa hiyo lazima watatofautiana. Walakin almadhmum, lakini tofauti inayokatazwa, baghi ba'dhuhum ala ba'd, ni kudhulumiana na kuoneana na kudharauliana. Hiyo ndio inakatazwa. Tofautianeni, tofautianeni, lakini isifikie katika kutofautiana ikaingia dhulma ya kuwadharau watu wengine na kuwaona watu wengine hawafai. Hii ndio inakatazwa na Uislamu. Wa udwan, na kuleta uadui. Wa illa fa idha kana al-ikhtilaf ala wajhin la yuaddi ila tabayun wa tahazzub, kama ikhtilaf itakuwa haipelekei katika kutengeneza makundi. Wa kullu min almukhtalifini qasduhu ta'ati llah, na yeyote anayetofautiana mwenzake anatofautiana naye kwa kukusudia kumtii Mwenyezi Mungu. Tunatofautiana katika kutafuta taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yadhurru dhalika alikhtilaf, ikhtilaf ya aina hiyo haina madhara ya aina yoyote. Fa innahu amrun la budda minhu fi nash'ati alinsaniya, kwa sababu ni jambo lisilokuwa na budi katika makuzi ya mwanadamu, yani katika maumbile ya mwanadamu. Tuko pamoja ndugu zangu, sisi tunaendelea, tunaenda vizuri. Kauli ya Ibn al-Qayyim ni moja katika wanachuoni wakubwa, ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, kwamba ikhtilaf ni jambo la dharura kwa mwanadamu. Muda wa kudumu haipelekei katika uadui na dharau na dhulma. Watu wakatofautiana katika kutafuta jinsi gani ya kumtii Mwenyezi Mungu vizuri, hiyo ikhtilafu haikatazwi, inaruhusiwa kwa sababu ni katika maumbile ya mwanadamu. Tutoe mifano kidogo ambayo itarahisisha ufahamu wetu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, hii ni hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita masahaba zake. Ilikuwa kuna vita baina ya Waislamu na washirikina. Akawaita Waislamu katika msikiti wake na akawaambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, la yusalliyanna ahadul asr illa fi Banu Quraidha, mtu yote asiswali alasiri ya leo isipokuwa aiswalie katika kijiji cha Banu Quraidha, kule ambapo maadui wanajiandaa kuja kuvamia. Sasa sisi tukaswalie kule kule, maana tuwawahi kule kule. Maswahaba wamepewa amri moja kutoka kwa mtu mmoja katika lugha moja wanayoifahamu yote, ambayo ni lugha ya Kiarabu. Sawa? Kama nyinyi mmekaa hivi, mimi naelezea jambo moja kwa lugha ya Kiswahili, agizo moja ambalo wote linawahusu. Tusiswali alasiri ya leo isipokuwa katika mji wa Banu Quraidha. Leta mfano rahisi, labda tusiswali alasiri ya leo, sasa hivi tuko adhuhuri labda, isipokuwa tukaswalie Ruaha Mbuyuni au Ilula. Anayemwamini Mwenyezi Mungu asiswali alasiri, akaiswalia alasiri ya leo Ilula. Masahaba wakaondoka. Asiri kaingia, wako njiani, hawajafika Ilula, ndio kwanza wanaitafuta Mbigili sijui sawa. Wakasimama sasa, jamani, hebu tufanye shura hapa. Sasa hivi asiri inaondoka hii jamani, Naingia magharibi, na tunajua sisi swala zinakwenda na wakati. Kwa hiyo sisi tunashauri tuswalini hapa. Likatokea kundi lingine likasema, Mashekhe, hivi nyinyi masikio yenu hayasikii vizuri au hamjui lugha ya Kiarabu au vipi? Hamkumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asiswali alasiri isipokuwa akaiswalie Banu Quraidha Ilula. Sasa nyinyi mnataka kutuingiza katika kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja? Wale wakasema hapana, ndugu zangu, nyinyi hamjaelewa. Mtume alikuwa anatuhimiza twende haraka ili alasiri tukute kule, lakini reality, ukweli ni kwamba tumeenda haraka na hatukufika, na swala ni swala linalokwenda na wakati, hatuwezi kuvunja, tuswalini alafu tuendelee na safari. Akatokea makundi hayo mawili, kuna jamaa wakaswali, kuna jamaa wakaenda wakaswalia kule baada ya kuwa alasiri shapita, sijui magharibi sijui isha, ndio wameenda kuswali huko. Waqala ba'dhum fadhukira dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio waliporudi, Mtume aliwafuata, aliwakuta kule, sababu alikuwa naye anakuja nyuma yao. Walipofika wakamwambia Rasulullah, kuna jambo limetokea baina yetu. Jambo gani? Wakaelezea. Falam yu'annif wahidan minhum, hakumkaripia mtu yote katika wale. Akamwambia wote mmepatia. Sawa, wote mmepatia. Maana yake nini? Hivi haki ni moja au haki ziko mbili? Lazima mmoja akipatia, mmoja akafanya nini? Kakosea. Lakini hao wote wamepatia. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kubainisha kwamba hebu ngojeni, nyinyi mmekosea, nyinyi mmefanya hivi? Kwa nini? Kwa sababu anataka anawatayarisha maswahaba zake kuwapa mafunzo ya kuonyesha kwamba mnaweza mkatofautiana katika ufahamu wa jambo moja. Sisi tunaelewana? Mnaweza mkatofautiana katika ufahamu wa jambo moja linalotokana na mimi, kauli yangu. Kwa sababu kauli hii pamoja kwa imezungumzwa Kiarabu ya uwazi kabisa, lakini yale makusudio ya mazungumzo yale nani anayafahamu zaidi ya mzungumzaji? Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo kuanzia hapo, mathalan kama ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa hayupo, tuseme amefariki, kungekuwa tayari kumeanza madhehebu ya aina ngapi? Mawili. Kungekuwa kuna dhehebu la al-Asri sijui na dhehebu nyingine tungeliitaje, yangeendelea, yangekuwa na maimamu wao, tungejigawa makundi, kwa sababu hakuna fatwa. Wale walikosea, wale walipatia, wale walikosea, walipatia, mgawanyiko ungejitokeza pale. Lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo, akawaunganisha wote, akasema wote mmepatia, mmetofautiana katika utekelezaji wa agizo kutokana na ufahamu wenu. Na kuanzia wakati ule, na ndivyo watu walivyo, kuna ufahamu wa aina hizi mbili. Kuna ufahamu unaitwa fahamu al-maqasidi, yani kufahamu makusudio ya sheria, na kuna ufahamu unaitwa kufahamu nasi nasemaje. Sawa? Yani inakuja kama inakuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu miongoni mwa wanachuoni wa Kiislamu wanakwenda wanasema Mtume alikuwa anakusudia nini katika mazungumzo haya? Nini anachimba ndani kuelewa ile maana ya ndani ya mazungumzo yake. Kuna mwingine anasema a, Mtume kasemaje? Hivyo hivyo alivyosema. Hivyo hivyo. Sawa eh? Mimi sitaki kuingiza sijui falsafa, sijui ni zuri. Kasema Mtume kasema, usiniletee kauli ya nani, mimi alivyosema Mtume ndo kasema. Mpaka sasa hivi wako watu wa aina hiyo. Na mpaka sasa hivi wako watu ambao inapoijia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaangalia makusudio yakoje mule ndani. Sasa hapa ndo kunatokea khilafu. Huyu ambaye anaiona nas aya ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuifahamu kama ilivyo bila kuitafsiri au kuzama ndani. Saa nyingine anamlazimisha huyu anayetaka kuelewa maana yake ya ndani asielewe maana ndani, achukue maana yake ya nje. Inatokea mgongano. Saa nyingine huyu ambaye anataka kuchimba ndani achukue zile lulu za maana mule ndani, anataka kumlazimisha huyu ambaye ameelewa aya kwa juu juu kwamba na wewe nifahamu kama ninavyofahamu mimi. Hana uwezo wa kuelewa kama unavyoelewa wewe. Wewe umeelewa hivyo, Allah amekupa labda mauhiba ya kuistimbat, kuzalisha, zalisha. Lakini usimlazimishe yule ambaye anaiona hadithi iko wazi aelewe kama unavyoelewa wewe. Wewe mwache aelewe kama alivyoiona hadithi juu juu. Umeelewana? Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna utofauti wa ufahamu katika maeneo hayo mawili. Na hata ukiwa darasani tunapata nayo tabu kweli kweli. Mtu anakuambia lakini Mtume kasema au hajasema? Sasa anasema ndio kasema. Sasa yameisha. Kama kasema yameisha.
Lakini kasema alikuwa anakusudia nini? Unaona hiyo? Alikuwa anakusudia nini? Lakini kasema ndio, kasema alikuwa amesema katika mazingira gani? Lakini yani almuhimu ubishi unaanza hapo sasa. Na kila mtu anamlazimisha mwenzake apate ufahamu kama alionao yeye. Hapo ndo tatizo linajitokeza. Kwa hiyo hii hadithi moja imetuonyesha chanzo cha watu kutofautiana katika kufahamu Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tunazo. Tuko pamoja ndugu zangu? Mfano wa pili, hadithi imepokewa na Abu Sa'id al-Khudri, hadithi sahihi. Kharaja rajulani fi safar, walitoka watu wawili kwenda safarini. Wa hadarat as-salah wa laysa ma'ahum ma'an, imefika wakati wa swala hawana maji ya kutawadha, wako jangwani. Fatayammama fasallia, wakatayammam, tunajua kutayammum kwa mchanga. Fasallia, kisha wakaswali. Thumma wajada almaa fi alwaqt, walipofika mbele kidogo wakakuta kuna maji, sehemu ina kisima na maji yako. Faaada ahaduhuma as-sala, mmoja akasema bwana maji yamepatikana shekhe, sisi tumetayamam kule, mimi natawadha na swali tena. Sawa, akatawadha akaswali. Walam ya'ud al-akhar, yule mwingine akasema mimi nishaswali shekhe, sawa, nishaswali kule imeshatosha hiyo. Kisha thumma ataya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha wakamwijia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakara dhalika, wakamuelezea kisa chao na stori yao. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam lilladhi lam yu'id, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule ambaye hakurudia kuswali, ametosheka na udhu wake wa kutayamam, hajatawadha na maji, hajarudia kuswali. Asabta sunna, wewe umepatia sunna, sawa eh? Wa ajza'ataka salatuka, na swala yako ni sahihi. Kama huyu kapatia sunna, huyu mwingine kakosea, si ndio? Si ndio ufahamu wa kibinadamu? Wewe umepatia sunna na wewe mwingine jibu lake sasa. Waqala lilladhi tawadda wa aada, akamwambia yule sasa aliyotawadha na akarudia kuswali, lakal ajru marrataini, wewe utalipwa mara hizo mara mbili. Sasa nani kapatia, nani kakosea? Subhanallah, haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani hata maneno ya kuzungumza anayachagua. Hapa lazima kuna mmoja amekosea, sawa eh? Lakini anataka kutufundisha kuonyesha kwamba wewe umepatia sunna, hivi ndio sunna inavyotakiwa. Kwa hiyo angemwambia mwingine, wewe mtu wa bid'a, wewe umetoa wapi hiyo? Khurafi mkubwa wewe, sawa, leta mawazo yako kwenye dini. Lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko anafundisha sasa, anaambia wewe unalipwa mara mbili. Kwa nini? Ijtahada fa asaba, amejitahidi kwa kuelewa wake na amepatia. Kwa hiyo anapata ujira wa kujitahidi na wa kupatia. Na wewe mwingine kapata sunna. Sasa nani kakosea hapa? Haki inakuwa mara mbili au inakuwa mara moja? Ni ufahamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kuwafahamisha masahaba zake, kutufahamisha na sisi katika mambo yanayohitaji ufahamu, kwa sababu alikuwa yuko hai. Lakini kama angekuwa hayupo, naye angetokea madhehebu mawili ya kutayamam na kurudia kuswali, si ingeitwaje, Allahu aalam. Lakini yupo amesaisha, lakini tunajipata mafunzo kutoka kwao. Mfano wa pili, watu tunatofautiana katika misimamo yetu kibinadamu. Kuna mtu mwingine mkali sana, kuna mtu mwingine mpole, rahimu, hata akizungumza anazungumza taratibu, mambo yake anayafanya taratibu. Kuna mwingine mkakamavu, sauti yake iko juu, mkali, anataka tu. Kwa hivyo katika jamii tuko wengi tu na tunatofautiana katika maumbile yetu. Ni Allah ametuumba hivyo. Hizi tofauti hizi zinatupelekea mpaka katika tofauti za ufahamu na utekelezaji wa mambo tofauti tofauti. Ni masuala ya kisaikolojia ndugu zangu, yanatupelekea hivyo. Kwa hiyo huwezi kuwafanya watu wote wakawa na mtazamo mmoja, na mifano iko hai. Kuna vijana walikuja kwa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanazungumza na Bi Aisha radhiallahu anha, tuambie ibada za Mtume zikoje, tujifundishe kutoka kwake. Mtume akawa anaambia, Bi Aisha anawaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Wakakaa wakaona kama huyu ndio Mtume wa Mwenyezi Mungu, ibada zake nazo ndogo ndogo tu hizi. Sawa eh. Mmoja akasema mimi kuanzia leo silali usiku, nitaswali usiku kucha. Mtume anafanya ibada kama hizi, ameziona ndogo yani. Mmoja akasema na mimi sasa hivi nafunga kila siku, hakuna siku ambayo sifungi.
Watatu akasema mimi sioi wanawake kabisa, yani mimi na wanawake mbali mbali, mimi na ibada na Mungu tu. Sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaambiwa kuhusu wale vijana, akawaita. Akamwambia vijana, sikilizeni. Mimi ndio mcha Mungu zaidi yenu nyinyi. Lakini naswali usiku nalala, nafunga nafungua, naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Yeyote yule ambaye atajiweka pembeni na mwenendo wangu si katika mimi. Hayo mnayoyafanya si katika mimi kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Hawa vijana walikuwa na sifa gani? Walikuwa na sifa ya ukakamavu. Sawa eh? Tashaddud, misimamo mikali katika dini. Ni maumbile yao. Wamekwenda kuangalia ibada za mtume wakasema sisi tunaweza tukafanya zaidi ya hivyo. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo. Mimi ndio mcha Mungu zaidi yenu, lakini nafanya ibada na kwa kati kwa kati, na kwenda kati kwa kati. Kwa hiyo maumbile ya watu yanaweza kuwapelekea vile vile katika kuyaangalia hukumu za Kiislamu kwa jinsi walivyo wao na ukakamavu wao jinsi ambavyo upo. Katika Uislamu, ndugu zangu, elimu kubwa katika Uislamu ya maswahaba tumeipata kwa kina Ibn Abbas na Ibn Umar. Hawa ni watoto wa maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa walikuwa wanasifika na sifa mbili tofauti. Ibn Abbas alikuwa mtu laini, mpole, taratibu, sawa eh? Na katika mambo yote anayofanya anachagua mambo yaliyokuwa mepesi wala sio magumu. Ibn Umar alikuwa mkali, sawa eh? Anachagua mambo magumu kabisa katika dini ya watu ambao wanashindwa kuyafanya, anayafanya yeye. Ndio alivyo. Tumeelewa? Wako watu aina hiyo. Kuna watu yani kuna wakati nilikuwa tumeenda haji. Sasa wakati mnakwenda kufanya ile ramil jamarat, inakuwa kuna zahma sana. Watu wanawahusieni kwamba pumzikeni, nendeni labda jioni, zahma imepungua. Sasa kuna watu sasa tunataka twende pale saa 7 ile mchana ile. Sasa kwa nini Sheikh? Sasa kwa sababu tukue kama maswahaba wakati ule, yani twende ile zahma, kusukumwa jua kali na nini, ndio tuhisi ibada. Umeelewa? Yaani mtu ndio yuko hivyo, yani anahisi kwamba akipata tabu, akisukumwa, akikaa juani anahisi ibada. Kuna wengine hata wakienda katika viwanja vya Arafat hawakai katika ile miti. Kuna miti imepandwa ya vivuli, wanatakiwa mtu ukae unafanya ibada yako sababu ni jua kali. Sasa kwani maswahaba walikuwa wanakaa chini ya mti? Ilikuwa miti hakuna wakati ule, kwenye majabali tu wanakaa. Mimi nakwenda kwenye jua lile, jua lile la mchana mzima la mwakia. Kitu sio wajibu kwake, wala haitakiwi hivyo, wala sio lazima, lakini yeye mwenyewe nafsi yake tu anapenda apate shida katika dini, ndio anahisi kwamba anamwabudu Mwenyezi Mungu vizuri. Vizuri, fanya, lakini sasa usiwalazimishe watu wengine wawe kama wewe. Kuna watu wengine wanapenda kufanya ibada kwa raha, Sheikh. Sawa, usiwalazimishe wawe kama wewe, kuona kwamba wale wanaofanya ibada kwa raha wale hawana takwa, hawana uchamungu hawa. Sio kweli, nani kakwambia hawana uchamungu? Kwa hiyo Ibn Umar alikuwa hivyo. Hata akienda akiwabusu watoto wake na nini, anakwenda kusukutua. Sababu anaogopa nini? Ile kuwabusu inawezekana kuna mate, najisi imeingia, wakati hakuna najisi yoyote, lakini ndio alivyo. Umeelewana? Ibn Umar. Kwa hiyo kuna katika fiqhi kuna kitu kinaitwa rukhas Ibn Abbas, yani rukhsa zilizotolewa na Ibn Abbas wa shadaid Ibn Umar, na mambo mazito au magumu ambayo Ibn Umar alikuwa akiyafanya. Hizi ni mitazamo ya watu na maumbile yao jinsi yalivyo. Mfano mwingine ambao nipenda ni utoe, kwa nini unaosababisha watu kutofautiana, sisi Waislamu kutofautiana, ni mtu kutofikiwa na dalili inayohusiana na jambo linalohusiana na ibada hiyo. Sisi tunafahamu kwamba Qur'ani yote imehifadhiwa katika mushaf, lakini katika zama zile za maswahaba, zile karne tatu bora, zama za maimamu wetu wakuu, maima almadhahib wale Abu Hanifa, Malik, Shafi, Anas ibn Malik, ilikuwa hadithi zile hazijakusanywa pamoja zote. Kwa hiyo inaweza kuwa mtu haijamfikia hadithi, kwa hiyo akashindwa kuitolea fatwa kwa sababu hana ushahidi. Na hii haikuanzia zama hizi za baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ilikuwa imetokea katika zama za masahaba waongofu. Kisa hichi hapa kinafafanua. Siku moja Abu Musa al-Ash'ari, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kumtembelea Umar ibn Khattab nyumbani kwake.
Wakati huo Umar ni amiri almu'minin, kiongozi wa Uislamu. Kagonga mlango, Umar yuko ndani. Sasa Umar alikuwa anataka ampe, kwa mujibu wa baadhi ya mufassirin, ampe fundisho la kivitendo, kwa sababu yule alikuwa ni governor, kama mkuu wa mkoa, na amesikia watu wanapokwenda ofisini kwake wanakaa nje muda mrefu sana. Kwa sababu akataka kumuonyesha joto la juu la kukaa nje, kwamba aone kukaa nje sio vizuri. Kwa hiyo bwana kagonga Musa, mara kasikia kwanza, kagonga mara ya pili, kagonga mara ya tatu. Kaona kufunguliwa, Musa al-Ashari akaondoka. Mara anashtuka, anaona jamaa huyo anaondoka zake. Akamuita akamwambia, Aba Musa, tafadhali, mbona unaondoka? Vipi haraka haraka? Akamwambia, Amiri al-Mu'minin, nimegonga mara tatu hujanifungulia, na kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapokwenda kumtembelea ndugu yake akigonga mara tatu hajafunguliwa aondoke zake. Umar akasema, unasemaje? Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, sikiliza bwana, una ushahidi na hiyo hadithi? Naomba ushahidi wa maneno hayo, usiponiletea ushahidi utakiona cha mtema kuni. Kwa mtihani kwa Abu Musa al-Ashari. Sasa akaondoka akaenda kwenye majlis inaitwa Majlis al-Ansari. Akamwambia, ndugu zangu, mimi niko kwenye mtihani hapa. Nimeenda kumgongea Umar, hajanifungulia mara tatu. Naondoka ameniita. Nimempa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaitia nguvu. Kwani kuondoka kwangu anasema mimi nimemzulia Mtume, anataka ushahidi wa mtu aliosikia hiyo hadithi. Naombeni mnisaidie. Bas pale akakuwa kuna sahaba mmoja anaitwa Abi Said al-Khudri, alikuwa ni kijana mdogo. Akamwambia, Abu Musa, mimi ni hadithi hiyo nimeisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, twende. Kweli wakaenda mpaka kwa Umar ibn Khattab. Kufika Abu Musa akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, huyu ndugu yetu naye amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivi. Akamwambia, ukweli umemsikia? Hebu iseme hadithi. Yule Said al-Khudri akaisoma hadithi kama alivyoisoma Abu Musa al-Ashari. Kisha akamgeukia akasema, ya Aba Musa, amma anni lam attahimuk, mimi sijakutuhumu kwa kitu chochote. Walakin khashitu an yataqawwala an-nasu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini nilichoogopea ni watu kumsemea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeogopa usije ukaja ukazua jambo la uongo. Kwa hiyo sijakutuhumu na kitu chochote. Lakini ukweli ni kwamba Umar alikuwa hana nini? Alikuwa hana hii hadithi, na ndio kiongozi wa Waislamu. Hakuwepo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza kwamba mtu akigonga mlango mara tatu usipofunguliwa aondoke zake. Alikuwa hajui. Sio lazima kila mtu awe na hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Amiri al-Mu'minin hana hii hadithi. Tumeelewana? Na kama sio huyu kutetewa na mwenzake yule bwana, labda angechapwa fimbo amesema maneno ya uongo. Sasa mimi niko na Mtume sijawahi kusikia, umesikia kutoka wapi? Huu ni mfano wa kuonyesha kwamba tofauti zinajitokeza. Mtu mwingine anazungumza kitu kwa sababu hajafikiwa na dalili na ushahidi kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, sote tunafahamu katika sira kulijitokeza tofauti kubwa sana. Tofauti ya kwanza, Omar alisema Mtume hajakufa, ameenda kama alivyokuwa Nabii Musa kwenda kuchukua maagizo, baada ya siku ngapi atarudi. Sawa? Lakini tofauti kubwa iliyojitokeza, Mtume azikwe wapi sallallahu alaihi wasallam? Akasema bwana, huyu mtume bwana mtu wa Maka. Sawa? Hapa alikuja tu. Kwa hiyo akazikwe wapi? Akazikwe kwao, kwenye eneo lao waliozikwa jamaa zake. Wengine wakasema hapana bwana, huyu amekuja Madina, ameanzisha dola hapa, ni kiongozi wetu, wazikwe hapa. Wakagawanyika Waislamu. Akajitokeza Abu Bakar akasema, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mitume huzikwa walipofia. Mitume huzikwa walipofia. Watu wakasema hiyo Mtume alisema khalas, maadamu Mtume kasema, khilafu imefanya nini? Imeisha. Lakini kama angekuwa hakuna ambaye ana kumbukumbu hiyo, ina maana pale kungetokea khilafu, kwa sababu watu hawajapata ushahidi kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja? Baada ya kutawalishwa Abu Bakar radhiallahu anhu, wakajitokeza Waislamu wengine mabedui, wakasema bwana, sisi tulikuwa tunatoa zaka tunampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekufa, tunapeleka zaka kwa nani? Hatutoi zaka. Abu Bakar akasema haiwezekani, zaka ni nguzo ya Uislamu. Mtu asiyetoa zaka nitampiga vita kama kafiri. Umar akamwambia a, Huwezi kumuua Muislamu mwenzako Sheikh. Wale wametamka shahada bwana. Sawa? Wanaswali Waislamu wenzetu hivi na hivi na hivi. Akamwambia hapana Omar. Ikatokea tofauti kubwa kati ya Abubakar na Omar. Abubakar sasa mimi nawaua, Omar anasema a, usiwaue Waislamu wenzetu. Sawa? Huku na huku na huku mpaka rai ya Abubakar ikakubalika kwamba kuwapiga vita, walipe zaka au wauawe. Kwa sababu ukikataa nguzo ya Uislamu maana yake umetoka katika Uislamu. Lakini shahidi hapa ni kwamba maswahaba walitofautiana katika masala haya ya nini, ya utoaji wa zaka. Kwa ndugu zangu, hawa maswahaba ambao tunawazungumzia hawa ndio walieneza elimu hii katika dola za Kiislamu. Ilipokuja zama za Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, yeye aliwaruhusu maswahaba kusafiri. Abubakar aliwakatalia, Umar aliwakatalia. Maswahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hakuna ruhusa kusafiri kwenda nchi yoyote ya Kiislamu mpaka uombe kibali pale. Kwa sababu gani? Ndio wamebeba elimu ya Uislamu, wakae katika mji wa Madina. Lakini ilipofika katika wakati wa Uthman akawaruhusu maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wasafiri. Maswahaba karibu wote, asilimia kubwa, wakaondoka katika mji wa Madina wote. Wengine wakaenda Iraq, wengine wakaenda Sham, wengine wakaenda Misri, wakastawanyika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kila sahaba anapoondoka, huyu anaondoka na hadithi 500, huyu anaondoka na hadithi 1000, huyu anaondoka na hadithi 600, huyu anaondoka na nini. Kila mtu ameondoka na hadithi alizopata kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika kule wakaanza kuwafundisha Waislamu wa kule maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo mengine. Kwa hiyo kila mtu alikwenda na hadithi zake, lakini zimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu zilikuwa hazijakusanywa sehemu moja. Lakini Madina ndio kulikuwa kuna hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sehemu yoyote. Lakini nchi zingine kama Iraq zilikuwa ziko chache. Kwa hiyo wale masahaba ndio walikwenda kufungua kule madaris, na katika zile madaris walizozifungua ndio wakajitokeza maimamu wanne wa Ahlus Sunna wal Jamaa tunao wafahamu hivi sasa, ambao ni imamu wa kwanza ni Imam Abi Hanifa Nu'man. Huyo alikuwa yuko katika nchi ya Iraq kuanzia mwaka 80 mpaka 150 Hijria, yani miaka 70. Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa ni imamu mwenye madhhabu yake. Madhhab manake ni madrasa ya fiqhi ambayo inaelezea ibada zote kwa mtazamo wa Imamu Abu Hanifa. Yeye ameipata wapi? Ameipata kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokwenda Iraq, akasoma kutoka kwao. Sasa kwa sababu masahaba walikwenda Iraq walikwenda wachache na hadithi hazikuwa nyingi, madhhabu ya Imamu Abu Hanifa inategemea sana rai kuliko ushahidi wa nasi ya hadithi au Qur'an. Kwa sababu gani? Hana hadithi za kutolea ushahidi. Kwa hiyo alikuwa anafanya ijtihadi ya kutoa rai zake na fikra zake. Kwa hiyo inaitwa madrasatu rai, ni madrasa ya mawazo na fikra. Anaweka kiasi, anapima jambo alafu analitolea hukumu kwa mujibu wa akili zake na kisomo chake alichokisoma. Lakini ukimwambia nipe ushahidi wa hadithi, anaweza asikupe. Na ni madhhabu ya Imamu Abu Hanifa. Madhhabu nyingine baada ya Imamu Abu Hanifa ilikuwa ni madhhabu ya Imam Malik kuanzia mwaka 93 mpaka 179 Hijria. Imam Malik alikuwa katika mji wa Madina. Alikuwa na hadithi nyingi sana. Kwa hiyo ushahidi mwingi wa mambo anayazungumza yanatokana na maneno ambayo ameyasikia kutoka kwa nani? Mafunzo kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu alikuwa ni imamu wa pili baada ya Imamu Abu Hanifa. Amesoma elimu ya Abu Hanifa, ameona yale ambayo anakubaliana nayo, anakubaliana nayo, yale ambayo hakubaliani nayo ameongeza ya kwake. Kwa hiyo watu wakawa wengine wakasema Imam Malik tunaona kwamba rai zake, mafundisho yake yana ushahidi, kwa hiyo wao wakawa wanamfuata sasa Imam Malik. Kwa hiyo kuna Imam Abu Hanifa na huku Imam Malik. Wanatofautiana katika masuala ya ibadati. Hapo tofauti zimeanza kudhihiri katika umma wa Kiislamu. Madhhabu ya tatu, madhhabu ya Imam Shafi ambaye ilikuwa Sham katika maeneo ya Falastini. Imam Shafi taban kasoma ya Imam Abu Hanifa, kasoma kwa Imam Malik, kakusanya na yeye mawazo yake na fikra zake na elimu yake, naye akawa na madhhabu yake. Sio anatengeneza madhhabu kwa ajili ya kupata wafuasi, la, mitazamo yake anatofautiana na wale walimu wake. Kwa mimi natofautiana na walimu wangu katika jambo kama hili, kutokana na mtazamo wake na vyanzo vyake ambavyo anapatia ushahidi, hasa ushahidi wa sunna, sababu ushahidi wa Qur'ani uko wazi, ushahidi wa sunna saa nyingine inakuja hadithi yeye anaikataa kwamba hii hadithi ni dhaifu, lakini inawezekana Imam Malik amesema hadithi ni sahihi. Sasa mimi naona ni dhaifu kwa sababu kuna mtu muongo hapa, siwezi kuichukua hii hadithi, anaiacha. Kwa hiyo akiacha, anaacha na hukumu inayohusiana na swala lile.
Anachukua dalili nyingine ambayo inawezekana, au anachukua mawazo yake au fikra zake. Kwa hiyo ikawa madhhab Imam Shafi iko hivyo. Madhhab ya mwisho ni madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Huyu ni kama kijana wao, mwanafunzi wao ambaye amesoma kutoka kwa mashehe wote wanne, naye akatengeneza madhhabu yake. Na huyu alifanikiwa Imam Ahmad ibn Hanbal kukusanya hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hizi ni madhehebu nne za Ahlus Sunna wal Jamaa. Muislamu yoyote atakayefuata yoyote katika madhhabu hizi nne yuko sahihi, hajakosea. Muda wa kudumu wewe Muislamu, yani daraja za Waislamu sisi kama tunaitwa muqalliduna, yani ni wale ambao tunapata fatwa kutoka kwa mashehe zetu. Wengi wetu hatukusoma sana dini, tunaelewa tu mambo machache, hatutakiwi tujiumize sana kichwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema isalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye elimu kama nyinyi hamfahamu. Kwa hiyo hufahamu, muulize Imam Shafi. Akikueleza umekinai, sio muulize kwa sababu mfufue, yani muulize katika vitabu vyake wamesemaje katika ibada fulani anasemaje Imam Shafi. Muulize Ahmad ibn Hanbal, muulize Imam Malik, muulize Abu Hanifa. Rai yoyote wanaitoa, fatwa yoyote ambayo wameizungumzia wao, ukiichukua haina tatizo lolote. Pamoja na kuwa hao maimamu walitoa tahadhari na wakasema ikiswihi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya kauli zetu, basi kauli zetu ziacheni, chukueni hadithi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawakuwa na hadithi zote. Kwa hiyo kama kuna hadithi ambayo inatia nguvu ushahidi wako dhidi ya kauli ya Imam Shafi au Ahmad ibn Hanbal, chukua ushahidi huo wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha kauli ya Imam Shafi ambaye labda ameitoa kutokana na rai yake kwa zama zile. Lakini hawa ni wanachuoni wakubwa ambao yote walioyazungumza yana dalili kutoka katika Qur'ani na Sunna. Inawezekana tofauti na kuja katika ufahamu wa kuelezea zile dalili. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, haya madhehebu manne ni madhehebu ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, na haitakiwi mtu yeyote katika madhehebu moja awe na taasub na kasumba ya kuonyesha kwamba madhehebu nyingine haifai. Kinyume cha hivyo, kila mtu angekuwa na msikiti wake. Kwa mfano, katika madhhabu ya Imam Shafi tulizungumza nadhani katika darasa zilizopita, mtu akigusana na mwanamke hata akiwa ni mke wako, udhu wako umefanya nini? Tenguka. Unatakiwa ukutawadhe uswali. Katika madhhabu ya Ahmad ibn Hanbal hiyo haipo. Sawa eh? Sasa sisi wote hapa madhhabu ya Shafi. Ahmad ibn Hanbal imamu wetu anafuata madhhabu ya Ahmad ibn Hanbal. Amepita huko mtaani, sijui amegusana na mwanamke, sijui amefanya nini na hivi na hivi, anakuja hapa anapita mbele kabisa huko anatuswalisha. Sisi kwa mtazamo wetu hana udhu. Sawa eh? Sasa swala zetu ni sahihi. Sasa hapo ndio inakuja nini kwamba swala zetu ni sahihi kwa sababu aliyeswalisha mbele amechukua mtazamo wake kutoka kwa moja miongoni mwa maimamu wakubwa ambaye ni Imam Shafi. Lakini ukileta taasub utasema huyu hafai kuswalisha, hatuna uhakika ametoka kule nyumbani kwake alimkumbatia mke wake au nini, maana hawa jamaa huwa watawadhi wakikumbatia wake zao hao. Sasa hapa kwetu sisi ni madhhab Shafi, ukija hapo usiswalishe, wewe kaa nyuma tu. Inatokea ndugu zangu. Wallahi mimi nimekuta kuna msikiti mmoja umeandikwa tangazo kabisa pale. Katika msikiti huu imeandikwa nini? Msikiti huu Wahabi haruhusiwi kuswalisha wala kutoa mawaidha wala sijui na nini na nini kabisa, imeweka na sehemu ya pale. Pale nikahoji nikasema, jamani Wahabi ni nani? Sasa kwani hujui mawahabi Sheikh? Au wewe mmoja wao nini? Basi ameisha Sheikh. Sawa. Sasa inatokea hivyo kwamba msikiti unaandikwa masjid huu, Masjid Shafi'i, Masjid Hanbali, sio masjid. Kwa hiyo tungekuwa tunaswali kama wanavyoswali hao ndugu zetu wa upande wa pili na misikiti yetu tofauti tofauti. Katika Uislamu hakuna hicho kitu. Hizi tofauti ni tofauti za wanachuoni wetu wakubwa, zote zinakubalika na uruhusiwi kumwambia mwenzako anayefuata madhhabu ya imamu fulani kwamba wewe uko katika munkar, hairuhusiwi katika dini. Yaani uende katika msikiti ukaambia msikiti huu mnasoma bismillahi, afajiri mnaleta kunuti, mimi si swali hapa, nyinyi watu wa bid'a. Wewe shekhe huelewi dini wala huna elimu ya dini wala hujasoma dini. Mtu aliyosoma anaelewa kabisa kwamba mimi nafika pale wanasoma kunuti, nitasoma nao kunuti.
Kwa sababu ni rai ya mmoja miongoni mwa wanachuoni wakubwa. Amepatia, amekosea, lakini ni rai ya mwanachuoni mkubwa, amefanya ijtihadi yake. Kama yule aliyofanya ijtihad, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia una ujira mbili. Hawa wamesoma, wameleta zile ijtihad. Sasa wewe usitaki kulazimisha watu wawe katika madhehebu yako ndio iko sahihi na madhehebu zingine zote zimepotea. Haya ni makosa na ni uchache wa elimu, na ndio ambayo tunaiona sasa hivi katika jamii yetu, watu kulazimishana katika. Sasa ufahamu finyu wa baadhi ya vijana wetu katika masuala haya ndio unapelekea kukuza hizi khilafu, ndio unapelekea saa nyingine wallahi unamsalimia mtu aitikii salamu yako, salamu alaykum, anakuangalia tu hivi. Sasa mimi sio Muislamu, unaona utasalimiaje salamu alaykum bwana, nyinyi ndio katika wale watu wale. Kwa hiyo tayari amekwisha kukupa hukumu ndani ya nafsi yake kwamba wewe sio Muislamu mwenzako, haitikii salamu yako. Utamvutiaje huyu mtu katika kile ambacho unakilingania? Ikiwa maimamu hawa wanne, mmoja katika maimamu alikwenda kuswali katika msikiti wa mwingine na akaleta bismillahi na akaleta kunuti wakati sio mtazamo wake. Alipoulizwa, Sheikh, umebadilisha madhehebu? Sasa heshima ya aliyokuwa akiswalisha hapa, alikuwa akileta vitu hivyo, heshima yake. Hayupo sasa hivi, amefariki, lakini heshima yake na heshimu mtazamo wake. Lakini leo hilo jambo halipo ndugu zangu. Watu wamekuwa wakakamavu katika dini, kama vile dini wameteremshiwa wao, watu wengine haiwahusu. Yani wao wamepewa kibali maalum kwamba hii dini ya kwenu tu nyinyi na nini, nyinyi ndio mko sahihi, mmeshapewa tiketi za kuingia peponi na nini, watu wengine wote ni X X X X, kama alivyouliza shekhe pale juzi kwamba darasa linaanza, watu wanakwenda kuanzia darasa nyingine, hawazuiliwi. Ni tofauti ya mtazamo, hulazimishi kumsikiliza mtu mmoja, sawa, lakini wewe usilazimishi watu wamsikilize yule mtu ambaye unadhania kwamba unamsikiliza. Kuna mambo mengi yanatokea ndugu zangu, na yamekuwa yanatokea katika misikiti. Shekhe mmoja maarufu tunamfahamu, mwembamba sana, mdogo mdogo sana, ndio wakati ule masuala yanaingia ingia tu, kaingia kwenye msikiti mmoja. Sasa inazungumzia upande wa pili huu, msikiti wa wazee wetu, kapiga swala yake kafungia hapa sasa. Wakakaa wakamwangalia. Sasa akatokea bouncer mmoja hivi, akaenda akamshika. Yeye kafunga swala akamshika kwa nyuma hivi, akatoka naye mpaka nje ya msikiti. Yaani hicho ni kisa cha uhakika kabisa kimetokea. Ama akapelekwa mpaka nje na swala yake shekhe. Kwa nini? Kwa sababu kafungia tu swala hapa. Umeelewa ne? Sasa huu ni upande mmoja. Msikiti mwingine sasa wa vijana. Bwana mmoja akatoka zake kwenye pilika pilika zake huko, imekimiwa swala, akakimbia mstari wa mbele kabisa kule, kapiga jinsi yake safi tu lakini ndefu. Alafu kaweka simu yake Tecno kwenye mfuko wa jinsi huku ndani huko. Basi watu wanaswali pale, simu ikaanza kuita shekhe. Bolingo bolingo tupu pale. Mziki, kila kitaka kufanya hivi afikii simu. Haitoki. Basi akaamua iache tu. Swala imekamilika, imeisha. Akatokea vijana wawili pale wakamvuta pembeni shekhe. Basi wakati mmoja mvuta pembeni, mmoja akaingiza mkono mfukoni, bup, akaitoa ile simu ile. Akaibamiza ukutani shekhe. Vipande vipande shekhe. Jamaa anaokota betri zake huko nini? Oh, tuletea bolingo bolingo msikitini hapa. Eh? Wewe hujui kama tumeandika matangazo kuanzia nje kule, zima simu, zima simu. Imamu anapokuja pale anasema tena zimeni simu zenu. Wewe bado una simu yake na nini? Jamaa kaondoka zake. Huyo mtu atarudi kwenye huo msikiti tena? Harudi tena. Ikiwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alikojoa, bedui amekojoa msikitini shekhe, msikitini kama pale kwenye kona ya msikiti. Ameenda kukojoa shekhe. Maswahaba wanataka kumpiga, Mtume akasema mwacheni. Mwacheni afanye nini? Mwacheni amalize mkojo wake. Anakojoa msikitini yani. Mpaka akamaliza pale, sijui alifenyeje, anajua mwenyewe. Alipomaliza Mtume akamwambia maswahaba, nendeni mkachote maji. Sio yule bwana aliyokojoa akachote maji adhabu, wewe njoo hapa. Nyinyi nendeni mkachote maji, safisheni pale. Kwa swala zito kweli kweli. Yaani mtu kakojoa msikitini, halafu sisi tupige deki. Sawa eh? Yule bwana akashangaa, akawa anaona jamaa wanamwangalia macho mekundu kabisa. Kaambia ya hadha, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaabudu Mwenyezi Mungu, wanamtaja Mungu, sio sehemu ya kufanyia vitu kama vile. Umeelewa ndugu yangu, usifanye tena. Kaambia nimekuelewa. Basi nakuomba ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu anirehemu.
Mimi na wewe, hawa wengine usiwaombee kabisa, hawa wanataka kunipiga. Sasa mfano huu, mtu kakojoa msikitini na huyu ambaye simu yake imepiga bolingo bolingo msikitini, nani kafanya kosa kubwa sana? Huyu ungemvuta pembeni, shekhe, bwana unatuharibia ibada shekhe. Kwa nini usiweke hata basi Qurani na shidi shekhe wangu? Alafu simu kama hivi weka pe karibu inaposhi, alafu unaruhusiwa hata ukatoka nje ukaenda ukazima na nini. Akasema nashukuru sana, jazakumullahu khair bwana. Alafu hudhuria darasa shekhe, tuna darasa hapa. Angeacha kuja. Lakini shekhe simu yake imebamizwa, betri iko kule, vioo vimepasuka, haji tena msikitini na anaweza hata akaacha kuswali. Sasa wewe unajifanya umepewa kibali na Mwenyezi Mungu kwamba una uchungu sana na dini, una wivu sana na dini. Nani amekupa kibali hicho? Haya ndio matatizo ambayo yanatokea katika jamii zetu kutokana na uchache wa elimu na kutofahamu misingi ya kutofautiana. Kutofautiana ni jambo limetokea kwa maswahaba, limetokea kwa waja wema, mitazamo inatofautiana, kufundishana kwa lengo zuri, kwa lugha nzuri, mtu amekuelewa vizuri, hajakuelewa, ahlan wa sahlan, ndugu yako Muislamu katika dini, yeye na mtazamo wake na sisi tuna mtazamo wetu. Sisi sasa hivi tunakaribia mwezi wa Ramadhani. Angalia mechi zinazokuja katika mwezi wa Ramadhani hapa. Mwezi wa Kilimanjaro na mwezi mwingine wa Saudia na mwezi mwingine sijui wa wapi, kauli Waislamu wanazozitoa za ajabu sana, mpaka mtu anakosa ile ari ya ibada. Wewe ukifunga na mwezi wa nchi yako, sawa, ni kauli thabiti za wanachuoni wa Kiislamu. Wewe ukifunga na mwezi wa mataifa, ni kauli wanachuoni wa Kiislamu wamezungumza. Unamlazimishaje mwenzako afuate unavyotaka wewe? Haiwezekani Sheikh. Yaani tuache Waislamu wafanye ibada zao kwa jinsi wanavyoona wao na mashekhe zao walivyowaeleza. Na wewe kama maamuma ukifuata rai yoyote ya wanachuoni wa Kiislamu uko sawa sawa, mtu asikudanganye. Ukifuata fatwa ya wanachuoni wa Kiislamu, Imam Shafi au shekhe yote ambaye unamwamini, uko sawa sawa ndugu yangu. Muda wa kudumu ni shekhe mwanachuoni wa Kiislamu unamwamini. Wewe maliza mambo yako, sikiliza kauli yake, fuata unaiona. Usisikilize huku na huku, utachanganyikiwa. Kwa hiyo hii ndio misingi ya kutofautiana katika dini. Nadhani tulikuwa tumejibu swali la ndugu yetu kwa kirefu sana. Muda umekwenda sana, tutaruhusu maswali inshallah, na tutafanya wakati mwingine kama muda tuturuhusu kuweza kujibu yale ambayo yatakayojitokeza. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.